7, Mlandizi Queens 0. Mimi ni Sefu Bongi, bye bye.
Toro.
Mtu anakaanga huyu.
Kutoka Moroko, bonge moja la nyanga, anajua kudaka vibaya mno, na msimu huu ndio msimu wake wa kuonyesha makubwa. Ayub.
Eh, chuma hicho mwanangu we. Mwamba walisema mgonjwa. Ila huyu anaumwa huyu. Anaumwa.
Baada ya Ayubu tuna hazina nyingine, tuna balaa jingine, tuna mtoto mwingine kutoka Tanga, anadaka huyo Abel Hussein Kamara, Musa Kamara kutoka Horoya ya Gine, kutoka Horoya ya Gine, kutoka Gine.
Mashine. Abedi. Abedi. Diala ana kazi.
Hamna ule mwamba, achana nao.
Wewe tulia.
Ule mwamba achana nao kabisa.
Hii namba.
We Diarra anasimamishwa na magolikipa watatu.
Ngoja uone. Wapi?
Al Ahly, Mamelodi Sundowns na nanili hao.
Ana hatari huyo, anadaka huyo,
Ndio maana hata kwenye kupambanishwa tuzo lilikuwemo
Wewe unaangalia tuzo hizi za huku kwetu.
anajua huyu.
Afrika top 5 ulimwengu.
Muda utafika mtaamini maneno yangu. Huyu ni mtoto wetu mwenyewe, kuanzia timu ya vijana under 20,
Diarra ni mtu magolikipa wa kisasa wanao nanili walio na fitness ya kucheza
Cheki chuma hii hapa sasa.
baadaye tukamtoa
Huyu alikuwa afahamiki tu.
Sasa wa nini?
akaenda kucheza kupata uzoefu
Hatumtaki sisi.
Ona watoto hapa.
katika timu mbalimbali za ligi kuu, na baada ya kuiva msimu uliopita tukamrejesha. Huu ni msimu wake mwingine unyamani.
Kazi.
Hussein, Hussein Kazi.
Kazini kwetu kuna kazi.
Achunchwe huyu naye kulewa tu kulipa bili. Mwone huyu kuamka tu kutandika.
Sasa tunataka tuone vijana ni kweli.
Tumeongeza nguvu upande wa kulia, tumeongeza mashine nyingine upande wa kulia. Anakimbia mtoto huyo, ana hatari, ana balaa vibaya mno, ni mashine kweli kweli, anaitwa Kevi. Malizia Kelvin Kijili.
Kijiji. Kondo. Mabeki hao.
Nataka wote kwa pamoja tuseme Shemalon, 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 Shemalon,
Wengi sasa hivi.
Wengi, yaani timu bila rasta.
Golikipa.
Sajilini.
Marehemu hasemwi kwa ubaya, lakini msimu uliopita hatukuuona ubora wa Che Malone kwa sababu kuna watu walikuwa wanampa kazi ngumu, ndio maana hatukufaidi ubora wa Che Malone.
Aka dogo leo kataongea mambo hapa.
Baada ya kuligundua hilo, tumesafisha wote na sasa amebaki Che Malone. Che Malone, mwaka huu ndo tutauona ukuta wa Yeriko. Ana hatari yule, anajua kukaba yule, ana balaa. Huyu mchezaji hatuwezi kumtambulisha mkiwa mmekaa, tutakuwa tunamvunjia heshima na tunamkosea kwa ubora aliyokuwa nao, kwa kazi kubwa aliyoifanya Simba Sports Club, kwa mapenzi aliyokuwa nayo na Simba Sports Club. Watu wote tusimame.
Nani Hussein?
Amefanya kazi kubwa mno, amefanya kazi kubwa mno jamani.
Oh, Kashabalala.
Naomba tumwindete, naomba tumlete Shomari
Kashabalala na Kapombe.
Kapombe.
Salum Baba Esther Kapombe, Shomari Salum Baba Esther Kapombe, Shomari
Ila huyu mwamba anapambana huyu.
Sio nani klabu, hadi taifa.
Salum Baba Esther Kapombe.
Ah,
Tulisafiri tukaenda mpaka Afrika Kusini, tukaenda klabu moja inaitwa Super Sport United, tukamchukua mtoto wa Kitanzania tukamwambia njoo upate maisha mazuri Simba Sports Club, achana kukaa na huko Afrika Kusini, unachokipata huko utakipata mara 10 ndani ya Simba Sports Club. Kijana amekuja, ni center back ya katikati, ni mlinzi wa katikati. Sijawahi kuona kwa umri wangu huu mlinzi wa kati mwenye maarifa makubwa kama Abdulrazak Hamza, kama Abdulrazak Hamza. Naomba uje kijana wetu.
rasta hiyo nyingine hiyo. Hapo wanatakiwa wafichwe.
Ndugu zanguni, hii mashine ninayoileta hapa mtafurahi kwa kazi yake. Anaitwa Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma, Valente Nouma.
Nauma. Pigana kazi sasa.
Anacheza upande wa kushoto, anacheza namba 3.
Kailizi kasimba mwendo wake kanachokuja.
Cheki huko Mohamed Hussein huyo.
Eyo busy. Jamani, mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie. O wanangu, mimi naipenda Simba yangu, raha yangu mie. O jamani, timu toka moyoni na kesha kiomba.
Sasa huyo niwape sifa yake kwa udogo tu, anacheza namba 3, akitoka huku anakuwa namba 3. Akishabiki ni kwa sababu ya nidhamu aliyokuwa nayo. Makofi mengi kwake tafadhali. Nidhamu ndiyo utu wa watu wa Kigoma, kama ilivyo kwa mdhamini wetu wa jezi Sunderland, the only one.
Oya, namuuliza unapigwa
Sasa jamani, namleta Rastaman, namleta Rastaman, fundi wa boli kweli kweli, anajua mpira vibaya mno, anacheza dimba la juu, anacheza pembeni, anacheza katikati, ana hatari huyo.
Kibu. Kibu. Ah, Awesu, Awesu. Awesu, Awesu.
Awesu, Awesu.
Sana.
Amekaa wiki mbili Simba Sports Club na rasta zake zimerefuka. Hakunaga rasta fupi, ni matunzo tu ya Simba Sports Club.
Unaona uongo. Eti wiki mbili tu.
Ebane, huyu mtoto mnayewaletea msimu huu ndio mtamfaidi vizuri kweli kweli. Msimu uliopita aliingia dirisha dogo, bado akawa na uoga uoga kwa sababu ya ukubwa wa timu yetu, lakini sasa ameshaota matembe, ameshaota mapembe, ameshaota ndevu.
Nani Chasambi?
Huyu hapo anaitwa Saleh Karabaka, Saleh Karabaka, Saleh Karabaka.
Ah, Karabaka. Dogo wa moto.
Niliwahi kuambia tukiwa pale kambini Misri, hoteli yetu ilikuwa kando kando ya mfereji wa Suez Canal.
Baba
Mfereji wa Suez Canal ndio ambao unapitisha meli zote kubwa za mizigo kutoka Asia kuja Ulaya kuja Afrika. Sasa wale mabaharia walikuwa wakifika pale kwenye hoteli yetu ambako tunafanya mazoezi, wanasimamisha meli zao, wanaangalia mazoezi ya mnyama, na waliyekuwa wanamwangalia si mwingine ni Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes Mavambo.
Ndio kavaa namba ya Chama.
Namba 17.
Kwa miaka 10 ya hivi karibuni ya Simba Sports Club hatujawahi kuwa na kiungo aina ya Debora Fernandes Mavambo. Anacheza kiungo wa chini kwa maana anakata umeme, alafu hali ikiwa shwari anasogea dimba la juu kwa ajili ya kuanzisha mashambulizi.
Debora.
Ni ana hatari huyo Mavambo. Huyo anayekuja anatumia mguu wa kushoto, anafinya kama kijiko, ana hatari kweli kweli. Aliingia Simba dirisha dogo akafanya makubwa kwa kipindi cha miezi 5 ya kumalizia ligi, na sasa anaanza bismillah na Simba Sports Club. Huyo ni kijana kutoka Tanzania Prison, msimu uliopita yuko unyamani hivi sasa, anaitwa Barua ya Daz Nundaz, Edwin Balua, Edwin Balua, Edwin.
Barua. Namuona Kibu ndo anafuatia.
Oya, namna gani mzee? Ah, mbona leo uko hivi mzee? Basi vipi mchizi wangu, mbona naona umesizi, unaonekana kama moyoni una majonzi, au dili zako leo haziendi sawa, jinsi unavyoonekana kama gawa. Niambie ili niambie nisipagawe, kwani tangu nimefika na kuona umepoza. Hebu niambie kitu gani unachowaza, sema basi, ni nini kinachokusumbua nafsi? Niambie basi, au kuna kitu kimekugasi? Ah, we bora acha wangu mkacha.
DJ White una hatari, unakwenda na matukio sako kwa bako. Sasa hii ndo ile mashine ya ubaya ubwela, mashine ya anaitwa Augustine, anaitwa Augustine, anaitwa Augustine Okejepha, Augustine Okejepha, Augustine
Joshua. Ah. Huyu ni Maija.
Basi
Okejepha, Augustine Okejepha.
Sijui Maija huyo. Sawa.
Wa maajabu, mtoto wa maajabu, ndiyo mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kufunga goli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Pacha Sambi.
Ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 14 anafikisha mwaka huu. Ladack Chasambi, Ladack Chasambi, Ladack Chasambi, karibu baba.
Kaka kadogo. Akalinifungulia kuna mguu mwanangu. Piga makofi.
Hii piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi, piga makofi tafadhali.
Nakubalika.
Lawi, piga makofi. Igo, piga makofi. JT, piga makofi. Na wana piga makofi tafadhali.
Huu ndio mwaka wako mdogo wangu Ladack Chasambi.
Master T.
Ubora uliokuwa nao ndio muda wa kwenda kuuonesha sasa.
Ah, mbele. Sio fupi. Ah, kuna vitu unapanda.
Wewe una kipaji kikubwa, wewe una uwezo mkubwa, umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mwaka huu nenda kawaoneshe wana Simba, nenda kaioneshe Afrika Chasambi ni nani, mtoto wa maajabu Ladack Chasambi.
Oh, golikipa namba 1. Ayubu.
Anayefuata sasa ndo ile treni ambayo inatumia saa 1:30 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, masaa 3 kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Joshua. Kipa Dodoma. Joshua.
Joshua, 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 Joshua
Tare.